Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine tena tunakutana katika channel yetu pendwa ya Bongo Media, and this is Bongo Media. Niko hapa kukuhabarisha wewe. So kama huja subscribe katika YouTube channel yetu, basi huu ndio wakati sahihi wa kuweza kujoin familia kubwa ya Bongo Media. Hakikisha una subscribe kisha una bonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwa wakati. So back in the days tunakuja kuona kwamba Diamond aliweza kumtambulisha mwanamuziki wake kutoka mtaani ambaye ni D-Voice, na ameweza kufanya vizuri na katika collaboration aliweza kupata collaboration kupitia wasanii wa WCB, na tunafahamu WCB ni lebo kubwa ambayo hawawaangushi wasanii na wakiamua kumtoa wanamtoa mtu kweli. So amepata support kubwa, lakini baada ya hapo kulikuwa kuna after party, kitu ambacho kiliweza kuwatenganisha kati ya Diamond na Zuchu na kuweza kuleta ugomvi, lakini haikuweza kuishia hapo. Katika mwendelezo tunakuja kuona kuwa Diamond alikuja akamwomba msamaha Zuchu na penzi lake likaweza kurudi kama zamani na mahusiano yao yalikuwa fresh kabisa. Lakini baada ya hapo basi mwanamuziki Diamond aliweza kupata wasaa fulani hivi wa kwenda kuenjoy kidogo nje, lakini pia kwenda kutafuta collaboration. So katika kutafuta collaboration zake tunakuja kuona kwamba mwanamuziki huyo aliweza kujichukulia umaarufu zaidi kwa sababu mwanamuziki ambaye ameweza kufanya naye ni rapper mkubwa sana duniani na pia anafahamika kutokana na njia zake za kuimba za hip hop. So Diamond tunaona anazidi kuipeleka bendera ya Kitanzania mbele au Kiafrika zaidi. So moja kati ya kitu kingine ambacho aliweza kukifanya siku hizi za karibuni ni baada ya yeye kuingia South Africa kwenda kuangalia watoto wake, lakini pia kufanya collaboration na wanamuziki wa South Africa. Lakini tunakuja kuona kuwa Diamond aliweza kugombana na Zuchu kupitia video ambayo ilikuwa imeenda trendings baada ya Zari kuonyesha unyonge kwa Diamond na kuweza kumbembeleza aweze kubaki ashinde na watoto waweze kupata muda kidogo na yeye pia. Na kama tunavyofahamu kuwa Zari hajaishia hapo, ameanza muda sana kumtafutia Diamond, lakini Diamond pia ameweza kulikimbia hilo. So baada ya Zuchu kuona video kama ile ina trend na kwenda viral, basi aliweza kumtafuta Diamond na kuweza kumwambia kwamba nahitaji muda na wewe na pia nahitaji kukaa karibu na wewe. Yote ni kwamba hofu inasemekana Zuchu anaogopa kuchitiwa na Zari kwa sababu tunafahamu Zuchu amezidiwa vitu vingi sana na mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini kiupande wangu pia ningetamani kujua katika comments zenu mnalionaje hili Zuchu aliweza kulifanya ni kitu sahihi au sio kitu sahihi? So hakikisha una drop comment yako kubwa, like na una share hii video iweze kwenda mbali zaidi, tuweze kukuza channel yetu na tuweze kufika mbali. So till next time, this is Bongo Media. Drop your comment tufike mbali, au vipi? Usisahau kusubscribe na kumwambia mwenzako.